Katika kaunti ya Kwale wametoa changamoto kwa viongozi wa kidini kujitokeza ili kukabiliana na swala la ufisadi katika serikali. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Muki, viongozi hao wamewataka viongozi wa makanisa nchini kushirikiana na chama hicho katika vita dhidi ya ufisadi. Pia wameikosoa vikali serikali ya Rais William Ruto wakidai kuwa imesheheni visa vya ufisadi kutokana na viongozi wa binafsi waliochaguliwa. Wakizungumza katika eneo la Lungalunga baada ya kutoa mchango wa vifaa kwa kanisa Katoliki la St Anthony huko Kikoneni, viongozi hao wamempigia debe kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wakisema kuwa si mfisadi.
Viongozi wa dini waungane, maana ni hao tu ndo tumewaamini. Ni kweli si kweli? Kama kuna mtu tumeamini sisi kama wananchi wa nchi hii ya Kenya ni viongozi wa dini. Washirikiane, waungane, wahakikishe kwamba wao watakuwa pamoja na sisi wananchi kupiga vita ufisadi, ndio nchi ya Kenya ikuwe huru. Hivi sasa sisi kama wana Wiper, imani yetu iko kwa Mkristo mwenzetu Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu tumechoka sana. Ama hamjachoka wenzangu? Tumechoka. Ndiposa tumeamua kwamba raundi hii 2027 hatutaki kumwacha Kalonzo tena, tunataka tubebe Kalonzo, tumpatie hii nafasi 2027.
Nafanya kazi na chama cha Wiper kinachoongozwa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi mcha Mungu, ambaye tuna matumaini kuwa asilimia kuzidi 80 yule ndiye rais anayekuja. Na niwaombe tu tumkumbuke kwa maombi. Yule kiongozi sio mfisadi, yule kiongozi ni mpenda watu.
Siku za siasa zikifika, na hapo tuko ndani ya nyumba ya Mungu, hatufanyi siasa, lakini siku zikifika, mtu kama huyu angaliwe na macho mawili, angaliwe na nini? Au wengine kama mzee alivyosema hapa, au wengine hawafanani na huyu.
Kuanzia pale mwanzo tulipotangaza tuko na mbinu ya kununua vyombo, hamkutuacha nyuma, mkatushika mkono, tukafanya harambee, tukafanya tulivyofanya, tukaalika mwenzetu ambaye ni Joseph Muki na akatuahidi atafika.
Mwili.